Wazanzibari wenzangu, leo ningependa niongee na Wazanzibari wenzangu kabla ya kuhitimisha mazungumzo yangu na ndugu zetu wa Tanganyika. Mimi ni Mzanzibari Mpemba kabisa, nimezaliwa na kukulia bara. Kwa hiyo ningependa niongee hili. Mimi nimeishi bara maisha yangu karibia asilimia kubwa ya maisha yangu, na sijawahi kupitia ubaguzi wa aina yoyote ambao umenifanya mimi nijione sipo nyumbani wakati niko naishi huku bara. Kwa hiyo nachukia na naumia ninavyoona Wazanzibari tunatengeneza chuki dhidi ya Tanganyika kwa mambo yasiokuwa na mantiki wala manufaa yoyote kwa taifa letu. Yanayoendelea nchini kwa sasa yamepeleka doa kwa Wazanzibari wote. Haijalishi ni mtu mmoja kwa maslahi yake binafsi, lakini yametuchafua sisi wote. Na naomba sana yaliyotokea nyuma yasitufanye tuwe na roho ovu kiasi cha kwamba tunaona yanayotokea kwa wenzetu ni mambo ya kawaida. Najua yaliyotokea nyuma, kama Watanganyika labda hamfahamu, labda niwaambie leo, kama mkienda mkisoma kitabu alichotoa Rais Mkapa, aliandika kuhusu mauaji yaliyotokea Zanzibar na alijutia. Aliandika kuhusu hilo, alisema ni kitu katika vitu ambavyo vinamtesa kwenye maisha yake ni kuua damu watu wa Zanzibari wengi, ambayo kitu miaka hiyo social media ilikuwa haipo kama sasa hivi. Kwa hiyo naamini watu wengi pia hawajui kuhusu hilo. Miaka nafikiri 2005, kwa sababu tu ya haya mambo ya uchaguzi na ya kisiasa, kuna Wazanzibari wengi wengi especially Wapemba walifariki dunia, waliuliwa na hivi unavyoona. Yaani unachoona kinatokea bara kilitokea Zanzibar mwaka 2005 nafikiri 2005, 2010, miaka yote hii ya uchaguzi nyuma, kipindi Maalim Seif yupo, Wazanzibari wamekuwa wameingia kwenye madhila mengi ya kuuawa na vitu kama hivyo, na wanajeshi na mapolisi ambao walikuwa wanapelekea vifo hivi, asilimia kubwa ni walikuwa ni watu wanaotoka bara. Kuna Mzanzibari ambaye anapenda kuua, kumwaga damu. Ni katika vitu ambavyo hatuko navyo sisi katika nafsi zetu. Mpaka nashangazwa muda mwingine nakiona yanayoendelea na kiongozi mkuu ni mtu ambaye anatoka kwetu, vitu kama hivi vinatokea. Binafsi moyo wangu unavuja damu. Yaani leo ni usiku wa 4 ama wa 5 nashindwa kulala kabisa. Na hapa naongea sasa hivi ni usiku. Yaani jambo ambalo sijawahi kulifikiria linaweza kutokea Tanzania. Tunaona tu kwa nchi nyingine na vitu kama hivyo. Kila nikifungua internet ni damu, damu, damu. Yaani hakuna habari. Please guys, Wazanzibari wenzangu, hili sio jambo la kufurahia. Hawa ni ndugu zetu. Hata kama okay una chuki nao, lakini sio chuki ya kumwaga damu. Yaani kama unafurahia hili, I say please stop it. Yaani tafadhali jaribu kuwa mwelewa, kuwa na utu, kuwa binadamu. Inahitaji tumia dini yetu. Hakuna dini ambayo inasema hivyo. Na pia kwa ndugu zetu wa Tanganyika, ningependa kuomba na muelewe kwamba of course linalotokea hili linatoka kwa kiongozi wetu, lakini sio anayoyafanya kwamba wote Wazanzibari tuko na roho hiyo ambayo anafanya huyo mtu. Kwa hiyo naomba msituchukie wote, mkatuone mkatuweke katika kundi moja. Mimi binafsi ni Mzanzibari na nakemea na siungi mkono yanayoendelea na yanayofanywa na huo uongozi ambao kwamba kiongozi wake anatoka kwetu. Kwa hiyo naomba mjaribu kutuelewa. Na marafiki wengi ambao wengine nimewafanya kama ndugu wanatoka bara. Kwa hiyo siwezi mimi leo, sina huo moyo, sina hiyo nafsi, na hata familia yangu inaishi bara na wanaelewa. Mama yangu ameniasa kwa muda mrefu nisiongee kuhusu hivi vitu kwenye media and whatever, but nimejaribu mno, lakini nimeshindwa yani. Na wala sio mtu wa kuja kuzungumzia siasa wala vitu vinavyoendelea, lakini hili limeniumiza kusema la ukweli, na nawaomba radhi wa ndugu zetu wa Tanganyika. Of course, yani inaumiza kwa kweli. Kiongozi, yani dini yetu haiungi mkono mambo yanayofanywa na kiongozi wa namna hii.
I don't know, mali, almalu walbanuna, yani kitu gani yani tunachogombania kwa kweli? Mali vitu vidogo, uongozi. Allahu Akbar, Allah tusaidie. Yeah, shukrani kwa kunisikiliza, lakini hilo ndo jambo pekee ambalo ningeweza kusema. Duniani tunapita, kumbuke viongozi wetu. Kila mtu ni mchunga na utaulizwa juu ya alichokichunga. Haijalishi ni Muislamu ni Mkristo. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu wenzangu, viongozi wa dini wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu, this is too bad. Shukran.